Uchawi ni mwingi na uchawi wa kijiji hichi ni wa waziwazi. Watu hawaogopi, kama nilivyokuambia, kuna watu wanakufa wametembea. Siku nyingine kuna shamba fulani liko pale, mahindi alikuwa anajivuna yenyewe, yani mahindi anajivuna yenyewe.
Mahindi anajivuna yenyewe.
Mahindi alikuwa anajivuna yenyewe, yani mahindi unaona shamba kabisa, mahindi yale anajivuna. Siku nyingine akaonekana panya wa miguu miwili. Sasa utakuta kuna wengine vitu vinafukuliwa chooni, kuna wengine vinafukuliwa mlangoni, kuna wengine yani vinafukuliwa sehemu tofauti tofauti. Kuna wengine vilifukuliwa getini. Kuna wengine kuna vitu wamemeza, ndo kama vile walikuwa wanatapishwa kama mmeona, ndo vitu kama hivyo.
Lakini wewe unavyohisi hakuna hata mtu mmoja aliyeonewa kwamba. Karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu au chaneli yetu, tafadhali chini ya video hii utaona maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele na kutani on notification. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Kumekuwa na tukio ambayo wao wameita Operation Fichua Misukule, yani wachawi wote sasa hivi wanaaibishwa kupitia mganga wa kienyeji ambaye amekuwa akizunguka katika mtaa huu. Sasa tupo na mmoja wa mwanakijiji wa kijiji hiki, tuone ni nini maoni yake, yeye anachukuliaje, labda na familia yake imeguswa kwa namna moja au nyingine. Habari yako brasa?
Habari yangu ni nzuri kabisa yani.
Naona uko poa, unakula good time.
Kama hivi mlivyonikuta nimetulia.
Sasa bwana, kumekuwa na kitu ambacho kimezua taharuki miongoni mwa watu, ambapo kumekuwa na mganga ambaye anatoa misukule na nini kupitia kwenye mtaa wenu. Vipi wewe hilo tukio umeliona?
Hilo tukio nimeliona na ni tukio ambalo kikweli kama wanakijiji wa hapa limekuwa limetushtusha kidogo, kwa sababu wakati mwingine hadi hata wale watu ambao tulikuwa tuwategemei ni wachawi umeonekana na misukule.
Kwa hiyo labda wewe familia yako au wewe mwenyewe hujaguswa kwamba labda ukaonekana na vitu kama hivyo?
Mimi sijaguswa kwenye hilo kabisa.
Na labda sasa wewe unaona kwamba tukio hili labda wewe kwa upande wako, kwa maoni yako unaonaje kwamba ni zuri au ni baya au ni vipi?
Hili tukio mimi kwangu mimi naona ni zuri sana, kwa sababu mara nyingi sana hawa, yani hichi kijiji hapa sisi tunakaa kina wachawi wengi sana, na ndio maana utakuta kuna kipindi fulani, yani msimu kama ule wa mavuno, vijana wanahama wanaenda kuishi sehemu nyingine. Sababu hichi kijiji kuna watu wengine waga wanakufa wamesimama, yani mtu amenyoka tu hivi alafu anakufa.
Labda na wewe labda uliwahi kutana na tukio ambalo la kichawi kama hilo, au kuna tukio lolote ambalo uliwahi pitia ukahisi hapa kuna uchawi umehusika?
Ukishakuwa kwenye kijiji kama hichi vitu kama hivyo huwezi ukakwepa, kwa sababu mimi nishakuamka nipo makaburini. Lakini kwa sababu nilikuwa najua, wazee wangu walikuwa wanajua mazingira ya kijiji ambacho tupo hichi, hawakuweza kushangaa sana, walifuatilia tu mbinu za kinini za kiimani. Baadaye nikawa tu safi, sikuathirika sana, isipokuwa tu ndo niliamkia makaburini.
Labda ulivyoamka makaburini kwamba ulikuwa katika hali ya kawaida au usiku wa siku ya kwanza ulikuwa umekunywa pombe na nini, kwamba ulikuwa umelewa, ulienda kulala makaburini ukajiamka asubuhi umelala makaburini ukahisi ulilala ndani?
Nilikuwa tu kawaida na kula nilala tu kawaida. Uzuri huku kwetu kuna baridi sana. Kwa hiyo tunavolala mara nyingi tunalala na nguo. Uzuri ndio hivyo, naenda kula lakini nilikuwa na nguo zangu nilizokuwa nimelala nazo. Basi hamna kitu kingine cha tofauti ambacho kilitokea, wala sikuwa nimelewa wala nimefanya nini.
Kwa hiyo uliamka ukiwa na nguo.
Nguo zile nguo nilikuwa nimevaa ninavyolala, sio kwamba labda nilivalishwa na nilikuwa nimevaa nilivyokuwa nimelala.
Na labda sasa chumba chako, walivyorudi kwenye chumba chako, walikuta labda kwamba walikuta mlango umefungwa kwa ndani au mlango umefunguliwa, kwamba ulitoka ukafungua mlango kabisa ukatoka?
Mlango ulikuwa umefungwa tena ile komeo ya ndani. Yaani kiasi kwamba mpaka naanza kutafutwa, na maana walikuja wakanigongea, wakajua labda nipo ndani, wakaja kubomoa wakanikuta sipo ndani, ndo wakaanza kufuatilia hayo mambo. Sasa kwa sababu ni wazee wanajua hizo imani na nini, wakajaribu kufuatilia huku na kule, ndo wakagundua kumbe mimi nipo sehemu hizo. Kwa hiyo nilitafutwa kwa muda kama siku 4 hivi.
Kwa hiyo na wewe unaliunga mkono swala la huyu mganga kuzunguka kila nyumba kutoa misukule, kukamata wachawi, unaliunga mkono na lipo sahihi?
Lipo sahihi kabisa, hata hivyo anatuokoa sana, kwa ile anatusaidia sana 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 sana. Sema labda wakati mgumu anapewa tu mwenyekiti wa hichi kijiji, kwa sababu ndo anayehamasisha. Sasa kama yuko vizuri na tunaweza tukawa tena tunatarajia kumpoteza, kwa sababu uchawi ni mwingi na uchawi wa kijiji hichi ni wa waziwazi. Watu hawaogopi, kama nilivyokuambia, kuna watu wanakufa wametembea. Siku nyingine kuna shamba fulani liko pale, mahindi alikuwa anajivuna yenyewe, yani mahindi anajivuna yenyewe.
Mahindi anajivuna yenyewe.
Mahindi alikuwa anajivuna yenyewe. Yaani mahindi unaona shamba kabisa, mahindi yale anajivuna. Siku nyingine akaonekana panya wa miguu miwili. Sasa utafanyaje? Huyo panya miguu miwili maana anachokifanya yeye, siku ambayo walimuona, kuna watu wananchi walimuona, alikuwa ameng'ata 5,000.
Panya wa miguu miwili.
Ameng'ata 5,000. Da, I say, kumbe kweli haya matukio ni yapo. Sasa hao ambao wamekuwa wakilalamika, je, ni kwamba wanahusika na vitendo hivyo au vipi? Wale ambao wanamkosoa mganga na harakati zake wanasema kwamba wao sio wachawi, wanaonewa na nini, wewe unahisije?
Shida iliyopo, huu uchawi wengine ni wanao, yani automatic watu ni kama urithi. Yani huwezi ukavuka nyumba mbili ambazo alafu kakuta hamna uchawi. Na ndio maana hizo nyumba utakuta mtu mwingine anavopika labda anapika yale maboga yale au mboga au hata kama ugali anapika, anavyopika unaishia mle mle kwenye moto kipindi bado anapika, kwamba kuna vitu vinakula. Yani automatic tu inakuwa hivyo yani.
Da, labda sasa kwa mganga labda kwamba anapita kila nyumba au kwamba kuna oda amepewa kwamba nyumba fulani na nyumba fulani ni mchawi, au yeye anapima kwamba nyumba fulani atakuwepo mchawi, kwamba ameambiwa kwamba hao wachawi au yeye ndo anatafuta wachawi.
Yeye manake hicho kitu ambayo ipo manake wanapita nyumba kwa nyumba. Wanapita nyumba kwa nyumba, anapima. Maana nyumba kwa nyumba sio kwamba anapita anaulizia, anapita anapima na anasema hapa kuna kitu kipo hapa, ndo utakuta kuna wengine vitu vinafukuliwa chooni, kuna wengine vinafukuliwa mlangoni, kuna wengine yani vinafukuliwa sehemu tofauti tofauti. Kuna wengine vilifukuliwa getini. Kuna wengine kuna vitu wamemeza, ndo kama vile walikuwa wanatapishwa kama mmeona, ndo vitu kama hivyo.
Lakini wewe unavyohisi hakuna hata mtu mmoja aliyeonewa, kwamba wale ambao ni wachawi kweli unahisi kweli ni wachawi, hakuna hata mmoja aliyeonewa?
Kwa kijiji hichi hamna mtu ambaye anaweza kaonewa, kwa sababu ni mambo ambayo yapo wazi. Hata mtoto mdogo ambaye yupo hivi ukimuuliza anakwambia huyu mzee ni mchawi, huyu ni mchawi, huyu ni mchawi.
Na labda sasa hili tukio litakaa kwa muda gani? Mpaka sasa hizi kwanza wachawi wangapi wameshakamatwa?
Mpaka sasa hivi wamekamatwa wachawi 72.
72.
72.
Ah, ni wengi sana, ni wengi sana. Kuona hao wote walikuwa wanamiliki misukule au kwamba kuna wengine ni wachawi tu hawamiliki misukule?
Wengi wanamiliki misukule, utakuta ile misukule I mean mingi ni ya watoto watoto, yani misukule ya watoto watoto, yani sio ile ya watu wazima labda wakubwa, ni misukule ya watoto watoto. Lakini humo kuna wamama, wale wamama wana misukule ya vijana vijana hivi.
Na sasa sababu kubwa ya watu mpaka wanaoua ni nini? Wewe unahisi ni nini? Kwamba ni wivu tu au ni nini kwamba mpaka mtu anafikia kumweka mtu msukule?
Yani ni desturi ambayo kijiji hichi inayo tu, yani siku zote, yani imezoea ipo hivyo, na hamna faida yoyote ambayo watu hao wanapata, kwa sababu hata maisha yao kama umeona nyumba zao zile ni mbovu, ni chakavu, yani hata haziko vizuri hata kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukasema hamna faida ambayo wanaipata kwenye huo uchawi ambao wanaomiliki hao watu.
Kwa hiki kitendo unaona kipo sahihi kabisa waendelee kutolewa uchawi?
Yani hata hivyo kama wanakijiji tulitoa amri kwamba watu wachome moto baada ya kumaliza hii sakasaka, lakini serikali hairuhusu.
Kwa hiyo unahisi kwamba kuwachoma moto ni sahihi?
Ingesaidia kidogo kwa sababu hivi vitu vinazaliana, ndio maana kama nilivyokuambia kuna watu wengine uchawi wamerithi. Kwa hiyo ingesaidia hata hiyo, sema serikali.
Kwa hiyo unahisi kwamba baada ya kutolewa uchawi atarudia tena kwenye hali ya uchawi, kwa sababu kwa maelezo ya mganga anasema wakirudia uchawi atakufa.
Yani kwenye masuala ya kiimani hizo, unajua mara nyingi waganga na wenyewe wanasema si ni wachawi. Sasa hapo sijajua, labda tusubiri matokeo ya chochote ambacho kitatokea.
Okay, ndugu mpenda mfuatiliaji, haya ni maoni ya mmoja wa wanakijiji wa kijiji hiki ambacho mganga kuna operation fichua wachawi, operation fichua misukule ambayo imekuwa ikiendelea katika kijiji hichi. Nikukumbushe kwa ambaye ni mara kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea.